Nasoma Isaya 28 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 19.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu.
Mpaka hapo, hebu subiria hapo hapo, nanga hivyo hivyo. Nirudie mstari mmoja mmoja kwenye nukta unyamaze.
Mstari wa 14.
Ehe.
Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau,
Ndio. Basi lisikieni neno la Bwana. Endelea.
mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu.
Mnao watawala watu wao walio ndani ya nini? Ya Yerusalemu. Kwa hiyo ukiangalia kuna maagenti ndani ya kanisa. Wapo watu ambao wanaimbisha kanisa kwa sababu ya nguvu za giza. Maana Yerusalemu ni wapi? Ni ndani ya kanisa, ni ndani ya madhabahu. Haina maana kwamba tuko wote hapa na wengine leo hawapo kwamba sisi ni watakatifu wote. Wako watu wako ndani ya kanisa, kazi yao ni kutaabisha kanisa kwa ajili ya nguvu za ukoo ambazo zinakaa ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi yao, na wana wivu kama nini. Ndio maana mguu wako mmoja na adui yuko nyuma. Ukikataa uadui pia hutaki kuomba. Ukikataa uadui pia hutaki kubarikiwa. Ukikataa uadui pia hutaki safari njema. Nakumbuka Flora mpaka mpate huyu mume amepita vitu vingi vibaya. Nakumbuka Edna akiwa Mount Meru alikuwa anapata vita kila itwapo leo, lakini anazidi kuendelea kuomba. Kwa hiyo ndani ya kundi kuna watu wataabishaji. Kuna watu hawataki hata hii kazi iendelee, hawataki hata huyu bwana awepo hapa apige hichi kinanda. Anataka kusikia tu kwamba hayupo, ameondoka, ndio furaha ya hiyo roho iliyokuwa ndani. Kwa hiyo ukiona namna ile, maana yake ni roho inayepingana na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanazungumzia ndani ya Yerusalemu, maana yake ndani ya hekalu la Bwana. Na akasema, basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaofanya nini? Mnaotawala watu walio ndani ya Yerusalemu.
Watu hawa walio ndani ya
Naomba unisikilize kwa makini. Kwenye kusanyiko lazima kuna watu wabaya ndani. Sio lazima watu wote wakaa wema tu, hapana. Ndio maana washehe wanakuwepo na waganga na wani, ili kusababisha wewe uombe sawa uweze kushinda nguvu zao. Kuna mtu anakuja ndani ya kanisa ili kusikiliza nini kinasemwa. Kama ni kitu kibaya anaondoka na hicho kitu. Kwa nini mchungaji anashindwa kuelewa ni tafsiri ya maandiko? Unaenda unakuta mara nyingine mtu amevunjika mara tano mara sita. Mwenzangu, shida ni nini? Kumbe shida aliipiga kazi ya Mungu ndani ya madhabahu. Sizungumzie madhabahu hii tu, zote za Kiluteri, za wa Katoliki, kote kule Sabato, si nini, wote nazungumzia. Kila sehemu kuna watu adui wa kanisa. Kuna mtu hata akisikia ushuhuda unatolewa hapa anatamani usingekuwepo, kanisa hilo lisipate shuhuda kabisa. Wapo watu na ni roho ziko ndani, hajitumi yeye kama yeye, lakini ni ufalme wa giza uliokuwa ndani yake. Unasimama kwa ajili ya kuharibu. Yuko mwingine anasema hamna watu tena, ngoja leo tukaangalie kama kuna watu, na akija anakuta watu. Kwa nini? Hizo ni roho kinzani ndani ya huduma, na ni lazima ufalme wa Mungu ili ujulikane, lazima upigwe vita. Ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba ukiona mtu anakataa vita, maanake hataki baraka. Na nikuambie wazi, huwezi kupata baraka ya Mungu kama hautakubaliana na vita vinavyokuja mbele yako. Vita ndio vinamuimarisha mtu. Sasa ukiona labda mwimbaji anapata vita, Anaanza mimi pale sitaki bana, mimi pale. Ukishamuona namna ile ujue roho ya ukoo haiwezi kumwacha, wala usimlaumu. Ni mambo ya kiukoo yanamsumbua, hayataki mambo mema. Lakini ukiona tu unapiga simu fulani, kuna jambo lako, njoo mara moja, unamfungua hivi, unamfungua, unaona sema si kweli, hapa nilikuwa nina shida. Kwa mfano yule mama alikuwa anatoa ushuhuda hapa, ni ndugu wa mjomba wangu, lakini anapitia mambo ya kiukoo, anateseka kwa ajili ya mambo ya kiukoo, anateseka kwa sababu ya familia. Wenda familia aliyoolewa aliyoenda ndani ina mambo ya kishirikina. Alipotoka kule kwao kwa mama yake au kwa bibi yake mzaa baba, unakuta kuna shida, na amezaliwa pale na amekula chakula pale na amebeba kila kitu kilichokuwa pale, akimpi nafasi ya kumwabudu Mungu, akimpi nafasi ya kwenda mbinguni. Sasa zinapokuja huduma kama hizi ambazo zinaona tatizo la mtu, ni lazima mtu aje afunguliwe kato kamba na uamini kwamba umefunguliwa. Naongea maneno mazito, najua yatakutesa. Na ukifika njiani kusikia mtu anaanza kukuuliza mbona imekuwa pale, ujue ni wale wale. This is wale wale. Sizungumzii kanisa hili tu, nazungumzia makanisa yote yanayomwabudu Mungu duniani, kwa sababu unaweza ukaona KKKT na watu wakiwa wanatoka wenye vitabu na nini, mchungaji anapata shida kuliko, askofu anapata shida kuliko. Kwanza kumweka mtu mzima na kumtengeneza akae akusikilize ni kazi kubwa, wanapata shida. Usifikiri kwamba mtu anaenda tu hata kama anaambiwa bwana nani ukafikiri kwamba hamna. Iko shida. Adui pia hapendi kusikia damu ya Yesu, adui hapendi kusikia Yesu anatajwa. Hapendi kusikia. Nani atazungumza? Nani atawafundisha watu? Ni mchungaji aliyosimama mbele yenu ndo atawafundisha kwamba mkiona chukizo la uharibifu basi komaeni sawasawa na maombi, baada ya muda utauona wokovu wa nani? Wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa hakuna vita, ingekuwa tu unaambiwa mama fulani ni mjamzito, wala huoni tumbo. Unaambiwa ni mjamzito, ni mjamzito, wala hachoki wala hana shida. Mwisho wa siku unaona tu anajifungua salama salimini, na kesho yake anaamka anaenda shambani analima. Kuna process mwanangu. Kubeba mimba sio kama mtu ameenda kubeba matakataka anaenda kumwaga kule. Kuna nafasi. Fikiria, unatunzwa usianguke, na mtu akikugusa ukimpeleka mahakamani anafungwa kifungo cha maisha. Fikiria nguvu za kiukoo. Na Jumanne ulikuwepo ukiona na wafungua watu kwenye vifungo vya nguvu za ukoo. Wazee, hakuna kitu kinatesa watu kama nguvu ya ukoo. Ni afadhali kidogo Waluteri, maana walikuwa wameshaanza kutokatoka kwenye haya mambo kidogo kuliko tulikotokea sisi. Maana Mluteri mpaka ukute
Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi.
Unaona, kwa sababu wakaapa kwa huyo sema, kwa sababu wamejificha kwenye mkono wa nani? Wa adui shetani, kwamba endapo watu wao wataomba na kurusha moto na kurusha malaika mbalimbali, kwamba hilo pigo lao halitafanya nini? Halitatugusa, kwa sababu tumefichwa ndani ya shetani. Nataka niseme ni mwisho leo. Maana kweli inawezekana ukamwona mtu anagombana gombana na chukia chukia ovyo, ukajiuliza huyu mbona tabia yake, huyu mbona? Hapana, ni damu ya ukoo inasumbua watu. Hata yule unayemwona ni mbea mbea ni sawa, ni ile damu ya ukoo. Unajua, ngoja nikwambie, mashetani, kuna mashetani mambea, kuna mashetani mapole, kuna mashetani yaani, kadri mtu ni muongeaji
Fanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha.
sawa. Unaona, wamefanya maneno ya uongo kuwa, angalia, mtu anakuja anasema huyu, angalia sana habari zinazokuja mbele yetu ni habari ya namna gani? Je, ni habari ya kujenga au ni habari ya kupokea? Kwa sababu unaweza ukapandwa chuki ukajikuta unachukiana na wenzako bila sababu, kwa sababu huyu ametumika na damu ya nini? Ya roho ya ukoo. Mliona Jumanne kitu kilichotendeka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Patie Bwana makofi ya shangwe.